Kila siku kugombana, mie ndugu zangu wana imani, sio nyinyi wala wana. Kila siku kugombana, mie ndugu zangu wana imani, sio nyinyi wala wana. Mama, kama nakosa naomba uniambie. Mama, kama nakosa naomba uniambie. Kama nakosa naomba uniambie. Mama, kama nakosa naomba uniambie. Kama nakosa naomba uniambie. Mama, kama nakosa naomba uniambie. Kama nakosa. Mama, kama nakosa.
Na wajua
فتوبة ثم توبة لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. غطر الله
عطر اللهم قبره الكريم.
الكريم بعرف شظيم من صلاة وتسليم.
اللهم
Inshallah kila mmoja achukue nafasi yake, ratiba nyingine ziweze kuendelea. Tusichanganyike wanaume na wanawake kama tulivyosema awali. Tafadhalini, hasa wale ambao tumekutana hapa. Halo, kwa nilivyozoea sivyo hivi. Kina mama, mbona kama mmekasirika hivi, kama mmenuna? Mmenuna eh? Hamfurahi Isihaka kuoa au Darleen kuolewa? Vigelegele basi kidogo. Na namna hiyo. Hiyo ni dalili kwamba wote mmefurahi na jambo linakwenda vizuri. Wakati majina yanaandaliwa ya wale ambao watakao kuja kutoa zawadi, Sheikh Suleiman, naomba majina. Basi tutumie fursa hii kumnyanyua Sheikh. Kabla Sheikh hajasimama, naomba wote tunyamazeni na tukaeni kimya. Huyu anayesimama mbele yetu ni shekhe miongoni mwa mashekhe wakubwa wa nchi yetu hii Tanzania, na amekuja hapa kwa heshima kubwa sana ya Bwana Isihaka na mke wake na familia yao. Kwa hiyo yakitokea mambo ambayo yapo kinyume na dini yetu na utaratibu mwingine ambao dini umekataa ama dini imekataa, basi shekhe hataweza kuzungumza na itakuwa tumemharibia Isihaka katika shughuli yake. Tafadhalini tunyamaze. Chungi mwenye ushungi basi vyema akafunga nywele zake ili malaika wa kheri kusoma. Kwa heshima na taadhima, Sheikh Muharram.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam. Naamini hata kama ukusudia kusikiliza utaelewa kitu. Kwanza tuwapongeze maharusi wa leo na tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri katika ndoa yao na awape mafanikio mazuri, aondolee kila husda, fitna, majungu na yale wasioyapenda katika maisha yao, lakini awabariki wao na familia zao kwa ujumla, mume na mke. Kwa bahati, Isihaka Mtoro ni kijana wangu na mimi ndio niliyesimamia jambo hili tulipokuwa tukiwakabidhi ndoa hii, na leo inafanywa sherehe. Lakini kwa mujibu wa sheria ya dini, kuoa si jambo gumu, kuandaa sherehe ya ndoa si jambo gumu. Kilichokuwa kigumu sasa ni kutengeneza misingi ya ndoa hiyo baada ya hapo. Wataalamu katika sheria wanasema ndoa ni sawa na tofari katika tofari za kuitengeneza jamii, kwa sababu huwezi kuipata familia bila ya kupata wanandoa. Wanandoa bora ndio watakaotutengenezea familia bora. Familia bora plus familia bora plus familia bora wanatutengenezea jamii iliyokuwa bora. Wanandoa wasipokuwa bora, kuna hatari ya kupata familia mbovu, na tukiwa na wingi wa familia mbovu, kuna hatari Ya kuipata jamii mbovu. Mumependana, nina hakika. Munathaminiana, nina hakika. Lakini sumu ya ndoa namba moja, kuyaruhusu masikio kusikiliza kila kitu, na ni bora kusikia tu kulikoni kusikiliza. Kusikiliza maana yake unakusudia uupate umbea, kwa lugha zenu za leo mnaita ubuyu. Ubuyu unachangia ndoa nyingi na mapenzi ya watu yaharibike. Kuweni makini. Mfano, Bidalini anaweza akaja Sele, kaka yake Isihaka, ukaanza kumwambia karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Haya ni makosa wanaoyafanya wanandoa. Huwezi kumwambia mtu karibu nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Nyumbani kwake kuna vitu anapata, hapa atapata. Mwambie ujisikie upo kwa ndugu yako. Hata ikiwa shemeji, kuna mipaka. Hakuna suala Sele anakuja hapa na uhuru kila chochoro, eti kuuliza aliyeoa ndugu yangu. Ndoa yenu itaharibika. Na hata we Isihaka akija Nasibu, basi tena ajifarague humo ndani anavyotaka. Nyumba hii haimuhusu yeye, pale kwa shemeji yake ama kwa dada yake. Nidhamu lazima zizingatiwe. Hili ni jambo la kwanza katika msingi wa kuidumisha ndoa yenu. Siku ile ilifungwa ndoa nilisema maneno haya, nirudie maneno ya wataalamu wa elimu ya psychology, sisi ambao tunasoma kuanza kulia, niyarudie tena leo. Nilisema hivi, wataalamu wanasema alhayatu bighairi hurriya ubudia walhurriyatu bighairi hududin jununu. Maisha yakikosa uhuru ni sawa na utumwa. Katika maisha lazima uhuru uwepo, lakini walhurriyatu bighairi hududin junun, uhuru ukikosa mipaka ni uenda wazimu. Hata katika maisha yenu mkipeana uhuru wa moja kwa moja mnakuwa nusu machizi na ndoa yenu haitadumu. Uhuru wenu lazima uwe na mipaka. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ninakoti maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Moja katika kujua alama ya uwepo wa Mungu na uwezo wake, pale ninyi mliokuwa vinara wa dunia, kwa maana wanamume ndiyo vinara na viongozi wakuu katika dunia, Mungu alipokutengenezeni na kukuumbieni wanawake. Hawa wanawake mumewekewa ninyi wanamume, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa vitu ambavyo Mungu kawatunukia. Bahati mbaya nipo kwa watu wa kawaida, ningekuwa darasani ningekaa kidogo kuchambua chambua. Lugha kubwa Mungu kaitumia katika maneno haya. Mwanamume bidalini hatulii kwa sababu ya kuoa. Asikudanganye mtu, unaweza kuwa na wake wanne na bado ukawa mapepe fulani. Mwanamume hatulii kwa sababu ya kuoa. Mwanamume anatulia kwa vitu vya yule aliyemuoa. Namna gani unamkontroli mumeo? Namna gani unamtazama mumeo? Namna gani unamjali mumeo? Katika makosa makubwa ya wanawake wengi, wanashindwa hata kutofautisha sauti zao. Sauti hii ya kuulizia fungu la nyanya sokoni, sauti hii ya kuongea na mume wake. Wanawake wengi nikitoa mtihani watafeli. Anaongea na mumewe, utafikiri labda anauliza fungu la nyanya, anamuuliza mume, habari za leo. Hii sio sauti ya kuongea na mumeo. Wewe mwanamke umeandaliwa kwa kazi maalumu ya kutuliza network ya mtandao. Mtandao kuna wakati unashuka, sasa urudishe kuwa sawasawa mtandao. Namna gani unaitengeneza sauti? Mumeo katoka katika mihangaiko, katoka katika jambo fulani, ile sauti yako impunguzie huzuni. Ndiyo kazi aliyoitaka Mungu.
Inafika wakati mume anarudi nyumbani, mume anataka maji ya kunywa, anatumwa house girl. Haya ni makosa. Kuna vitu unatakiwa ufanye mwenyewe. Namna gani unaibeba gilasi unampa mumeo maji ya kunywa? Namna gani unaibeba gilasi unampa mumeo juisi? Yale peke yake yanaboresha ndoa yenu na kila siku inakuwa mpya. Siku ya ndoa niliwaambia, kwa sababu ni wanangu, marufuku kusikia house girl anatandika kitanda. Huo ni ufala. House girl hawezi kutandika kitanda. Wewe ndio mwenye kitanda chako, ili ni pale ni Ikulu panaandaliwa, yeye akija afagie, kuna mahala hapamuhusu, atatandika, siku atajaribu kulala. Na siku zote Waswahili wanasema habari gani ndio mwanzo wa kujuana. Yatakayotokea mbele usije ukalaumu. Wale wenye umri kama mimi wale na walionizidi, kipindi cha nyuma kulikuwa kabla hajaingia mambo haya ya kutazama mambo ya michezo ya TV, kulikuwa na mchezo unaita mchezo wa redio. Kulikuwa na mzee anaitwa Mzee Jongo, amefariki, mzee wa Kizaramo, kazikwa kule Chamazi. Mzee Jongo alikuwa anaongea maneno kama ya Kiarabu lakini kama Kizaramo hivi, katika mchezo ule wa kina Kipara, yule mwenye sauti nzito, we kijana acha tabu we. Mzee Kipara kama mnamjua enzi zile, nyi vijana wa sasa hivi wa kidijitali haya muyajua, hamjayaona. Mzee Jongo alikuwa anasema hivi kwa Kiarabu chake hicho hicho Kiarabu ambacho usikitafutie irabu. Alikuwa anasema manzwaraba nafusi la yabuki. Maana yake kwa Kiarabu mandharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga mwenyewe huwa halii. Sasa ukimwachia nafasi nyingi house girl, akija akikupora usilalamike, ulikosea mwenyewe. Hata wewe Isihaka au marafiki zako, manake ninakujua vizuri mwanangu mwenyewe. We una timu ya watu huku nyuma huku kama vile watu wapo kwenye traffic light. Hii mambo ya kuwakaribisha kila kitu kila kitu, litakuja kutokea la kutokea. Natoa tahadhari mapema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili yetu ili tupate kutulia na kupata raha. Hapa napo katika kuongezea, hapa napo inafika wakati wanandoa wanakaa kwenye meza ama kwenye mkeka wanakula. Wapo walio, mimi nimeoa siku nyingi kidogo, naona kama kijana kweli, kijana lakini sio kijana hao. Mimi nina miaka 27 kwenye ndoa toka nioe, huu mwaka wa 27, sio wa leo mie. Sasa tukiulizana hapa, kuna watu hapa kuna watu na wake zao, basi inafika miezi mitano hajakaa kula na mkewe, alafu wanasema tunapendana. Mapenzi gani? Ukiwaona wamekaa pamoja wanacheka kama mazimwi, sio wanacheka mambo yao, kila mmoja yupo kwenye simu kafurahishwa na simu, utaona kama mafisi. Wanacheka nini? Simu sio kwamba kinachowachekesha mapenzi yao. Muda gani mtaiburudisha ndoa yenu na mtaenjoy na dunia? Kaburini hakuna ndoa huko. Raha hizi maliza hapa hapa baba. Kule mambo mapya, habari nyingine. Peaneni raha, thaminianeni. Ile uso fifinu fifinu kama unakamuliwa jipu, maisha yale hayafai. Hii ni ndoa. Mwisho wa maneno yangu, tumswalie Mtume. Mama mmoja katika masahaba anajulikana kwa jina la Mama Asma bintu Kharija. Yeye alipata kuozesha binti yake. Binti alivyopambwa tayari apandishwe, wakati ule alikuwa anapandishwa kwenye wanyama, magari hamna wakati wa masahaba, apate kuondolewa sasa kwenda kwa mumewe. Mama aliwaomba, mwekeni chini binti yangu, nataka nimfunde mbele yenu. Wakati wa masahaba, mama huyu alisema maneno haya, Idalini na wewe ninakupa, na wale walioolewa zamani wayapokee haya. Wazee wanajua, wazee wanajua, labda nyinyi vijana wa kidijitali. Alimwambia, ya bunayya, ewe binti yangu, innaki kad kharajti min albaiti alladhi daratti fihi wasirti ila firashi lam ta'rifihi wa qarini lam ta'rifihi. Wewe sasa unatoka katika mikono yetu Katika himaya yetu, kwenye nyumba ulioleleka, unaingia katika usimamizi wa watu na ndugu ambao hukuwazoea. Sasa ili ukawa control vizuri, akamwambia fakuni lizaujiki ardan yakullaki samaa, nenda kwa mumeo ukawe ardhi. Ukiwa ardhi kwa mumeo, mume atakuwa mbingu. Sasa unatakiwa utafute mfananizo hapa. Ardhi maana yake hivi, tumekanyaga, mie nimesimama, wewe umekaa chini kabisa, yule kakaa kwenye kiti, ardhi haijagoma. Ndivyo unavyotakiwa kwa mumeo. Ukiwa hivyo mume atakuwa mbingu. Mbingu maana yake imeifunika ardhi, mumeo atakufunika. Lakini ardhi hata ikipata ukame inategemea mvua kutoka wapi? Kwenye mbingu. Kwa hiyo ukitulia, ukiwa mtiifu, mumeo atakuwa anakumwagia mambo tu. Hapa kuna watu, dada zangu, shangazi zangu, wengine wanangu wameolewa. Mwingine atakwambia nina mwaka wa 4 hajawahi kuletewa zawadi na mumewe. Huyu aliopewa zawadi na mumewe anyoshe kidole hapa. Nani? Nini umepewa? Nakufa kusudi. Kuna aliyopewa zawadi. Lakini ukiwa kwa mtiifu ISIHACK, hata ukinunua epo ya 1000 unamletea mkeo, umeificha, unaambia mke wangu hii special for you, supplies. Hiyo. Wewe unafikiri maana ya mapenzi nini? Mapenzi si raha. Epo 1000 tu, lakini unashindwa hata kumletea zawadi mkeo, alafu unajifanya unampenda mkeo. Lakini pia wapo wanawake wengine hawajawahi kusikia neno kutoka kwa waume zao I love you, na siku akilisikia atauliza, kwani imekuwaje ulikotoka babu wewe? We kuna neno, kuna jambo litatokea. We tena I love you wewe? Sijui nitaona. Hebu zoesheni hiyo hali. I love you, I love you, nakupenda, nakupenda, liwe ni neno la kawaida. Mume kumwita mkewe mke wangu hata mbele za watu sio kashfa, sio matusi. Na mke kumwita mumewe mume wangu sio kashfa, sio matusi, wala sio kuigiza, ndio uhalisia. Ndoa hakuna kuigiza, mtulize, sisi tuko muda mrefu. Bahati nzuri ISIHACK kwangu umepazoea asubuhi na jioni. Nakula raha mie mdengeleko kwa mpemba wangu. Sina wasiwasi, mimi nampemba kitu maridadi kabisa. ISIHACK anajua mimi si okoti okoti. Unachukua mwanamke hata watu wakikuuliza umefuatana naye, wengine hata kuwavalisha wake zao wanashindwa. Wengine maustadhi aibu kumvalisha mkeo, hata ukifuatana naye unaulizwa mkeo yuko hapo, unaona aibu kusema huyu, sema huyu hapo huyu. Yuko huyu hapo huyu. Namna ulivyomfunika funika maturubai haijulikani umemvalisha nini. Fike wakati mkeo yuko wapi, kitu iki hapa mpaka Husaini ya Wadna. Ndio Uislamu. Waarabu wanasema sasa, idha nahifa alkalbu fal'aru lilmurabbi. Waarabu wanasema mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Yani hii mume unatakiwa umpendezeshe anoge upate sifa, na mke umpendezeshe, lazima umkague. Hao watu wazima wanajua. Yani mume zamani anapotoka anakwenda kazini anakaguliwa na mke. Majanga sasa hivi wanaume wote wanakaguliwa na vioo vya kabati. Vioo vinamuongopea, umenenepa kumbe umekonda, kachomekea huku utafikiri kafukuzwa na polisi, mwingine matongotongo juu, hakaguliwi na mke. Sio ungwana na sio maana ya ndoa. Ndoa mwanamume anakaguliwa na mke, na mke naye anakaguliwa na mume. Mume ifike wakati anamwambia mkewe, mke wangu hizi nguo kama umepachika kwenye mti vua. Na mke naye amwambie mumewe, mume wangu hizi nguo a, kwa sababu ukitaka kutawala kubali kutawaliwa. Neno la kwanza lilikuwa kwa mumeo kuwa ardhi, mumeo atakuwa mbingu. Neno la pili akamwambia, wakuni lizaujiki mahdan yakul laki imadan, kwa mumeo kuwa kama godoro, akitaka akae anabonyea bonyea, akitaka alale. Basi ukiwa hivyo mumeo atakuwa ni kiguzo cha kuegemea, ukichoka unamwegemea unavyotaka. Ndoa kama hakuna kuenjoy tena, huwaga ninawaambia watu, kama umeoa imefika miaka 3 hujawahi kucheka peke yako kwa ajili ya mkeo, hujaoa, umechukua mwanamume mwenzio. Raha ya ndoa ifike wakati unakumbuka Namna alivyokuhudumia mkeo unacheka peke yako. Hihi, nini? Ah, nilikuwa mbali kidogo. Yaani unakumbuka namna gani mkeo anavyokuenzi, anavyokutunza. Ndio ndoa shehe. Cha mwaka wa 10 hujawahi kucheka peke yako mkeo huyo. Parinyu. Bahati mbaya shughuli hata kutunza hamna, afadhali mkeo. Afadhali kidogo. Lakini akaenda mbele bidalini. Yule mama alimwambia binti yake, ambalo hili ndiyo janga linalotukumba wanaume wa leo, wala tulhifi bihi fayaklaki, usiwe king'ang'anizi wa shida kuomba, mume atakuchukia. Wanaume wengi hapa ikitokea shughuli ka saa 7 ya usiku, saa 8 ushachoka, unaamshwa tena kwa mguu. We Juma, amka, amka. Sasa hiyo sare napata au? Shekhe, mwanamke hata namna ya kumuomba kitu mumewe ajui. Unaamshwa kwa kipepsi, amka, amka, niambie sare napata sipati? Sio utaratibu. Mwanamume anaombwa kwa wakati maalumu, unatakiwa ujue sasa yupo katika hali gani ninamuomba. Kashatoka kufukuzwa ISIHACK na mke mwingine, niseme kama hajakwambia mimi nafichua siri. ISIHACK inawezekana kukashatukana, yeye anafika huku tu, kashafurushwa huku, kufika tu anakutana na maneno, nataka sare, ushaharibu. Mtengeneze, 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 akiingia kwenye 18 unapiga dongo. Ndio utaratibu huu, ndio utaratibu, na hii ndio inakuwa ndoa. Wana ndoa, mlio wa jana, mlio wa juzi, mlio wa majuzi, mwaka jana majuzi, tuzibadilishe ndoa zetu ziwe kwa ajili yetu, tupate raha, tupate furaha. Mtaalamu mmoja anasema innama dunia taamun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa ala dunia salam. Dunia hasa ili uhisi una enjoy uko duniani, haupo kaburini, mambo matatu. Uwe unakula kile unachokitaka, sio unakula ulichokipata. Hizi lugha mbili tofauti. Kiswahili ukikijua unaelewa. Kama unavyoona kuna kitambi na kitumbo, sio kila kilichovimba kitambi, kuna kitambi na kitumbo. Basi ndio hivyo hivyo, unatakiwa ule unachokitaka ili uone raha kweli nipo duniani. Isije ukatamani biriani unaanguka kwenye ugali wa muhogo kwa mbilimbi. Hii dunia ule unachokitaka, sio unachokipata. La kwanza. La pili, washarabun, uwe unakunywa unachokitaka. Ukitamani juisi ya epo, juisi ya epo, sio unatamani juisi ya epo unapata togwa. La tatu akasema wa manamun, mahala pa kwenda kupumzisha mwili wako, uwe na uhakika, sio kama hivi jua linazama sasa, Kristina Jeni, yani unaumiza kichwa, nani atanielewa leo? Uwe na uhakika jioni inakuja, nani ananihudumia maji ya kunywa, maji ya kuoga, kama vijimasaji kidogo na nini, kuna mahala na kwenda kuhudumia. Hiyo ndio dunia. Akasema yale mawili ya kwanza yote feki, hili fa idha ma fata hadha, mtu mzima ambaye hili la mwisho la mahala pa kulala kakosa, fa ala dunia salam, huyo hayuko duniani, kafa. Si wakeri, mkae muoe, na msioolewa mkubali kuolewa. Ngoma ikiwa ngumu mwambie tu mtu nakupenda, mimi nitakubali kuwa tuwe wawili, wala hakuna tatizo. Cha peke yako ngumu dunia leo. Oh, kaka wa peke yako nampata wapi? Kubali matala tu, na watu wanaweza. Kwa hiyo tutunze ndoa yetu, muhudumiane, msikerane. Nikae chini, maneno yangu ya mwisho nitoe kisa kibaya kidogo, lakini kizuri. Jamaa mmoja alipata mwanamke. Yule mwanamke alikuwa Mungu kamnyima uwezo wa kupika vizuri. Jamaa akaandika maneno ya Kiarabu kwa sababu alikuwa Mwarabu, kwa herufi kubwa. Lile karatasi akaenda akaliweka jikoni. Maana yake inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutqina, Mungu anapenda mtu akifanya jambo lolote alifanye vizuri kwa ufanisi. Maana yake anamkumbusha mkewe apike vizuri. Kumbe yule bwana na yeye alikuwa mzembe mzembe kule ndani. Yule mwanamke alipoiangalia na yeye akaandika akaenda kuweka kitandani, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye vizuri kwa ufanisi. Haya maneno ya Mtume mabwana. Katika jumla ya vitu vinavyoharibu ndoa, mahara, yani ufanisi katika Katika ndoa, yani mtu anatoka huko kanzu mkononi, akifika anapanda kwenye membari kutoa hotuba, mshanielewa? Sio lazima uwe mfanisi. Ndoa inadumu kwa kuwa mfanisi, mwanamume na mwanamke. Haya maisha ya leo anayokuta vijana wetu hawa kwamba ndoa zao hazidumu mpaka awe na simu karibu, huku yupo na mkeo, huku ana simu, ana boosti. Haya sio maisha, haya sio maisha. Na Uislamu hautaki hivyo. Uislamu mkipendana kwa dhati, mkithaminiana, Mwenyezi Mungu anakubarikini kila kitu, nguvu, akili, mawazo, kila kitu mna. Yaani siri kubwa ni ukweli wa moyo, msiwe waongo. Mkiwa waongo, Mungu anaondoa kila kitu. Mwisho Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Mpendane kidhati na familia zenu muzipende. Mungu akuondoleni husda. Mungu akuondoleni njaa. Bahati mbaya tunasoma mitandao, watu ISIHACK'S wakujui, mimi ndo ninayekujua. Unaona? Kuna watu walikuwa wanasema yule jamaa kaenda kutafuta kiki kwa Diamond, ana njaa, hawamjui. Mimi ndo ninayemjua. Mwanangu mwenyewe yuko vyema huyo. Amin, namjua kama ndugu yake, labda nikwambie mwenyewe hataki kusema, mimi kanijengea nyumba. Sio maskhara, wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kwa Mungu.
Sallu ala,
Huyu mimi kanijengea nyumba, kaweka juu msauzi, wallahi wa billahi wa kama ninaogopa Mungu aniwe kafiri. Sio maskhara, sio utani, kanijengea mishe wake tu.
tumswalie Mtume.
Hayuko vibaya, nyumba ya maana ya heshima kanijengea huyu. Hana wasiwasi, yuko vizuri, ila sumu yake uongo. Mkiwa muongo na yeye mshaachana. Hapendi uongo jamaa. Jamaa yuko hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie. Tunaomba tufanye ikhlas tatu kwa ajili ya kuombea wao na familia zao zote na sisi tuliokuja. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا. فجنا إلى تدبير أنفسنا فالعبد يعجز عن تدبير ما فسدا. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك قلبا سائلا ويدا، فلا تردنها يا رب خائبا، فبحر جودك من ستر لنا أبدا. اللهم يا ربنا لا تخرجنا من دائرة الألطاف. آمنا من كل ما نخاف، آمنا من كل ما نخاف، آمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية النزل عند النزل في القضاء والتسليمة مع السلامة والرضا. حفنا فيما نزل واجعلنا بحرز من التحصن بك يا أول، يا من ألقى خلقه في بحر قضائه فحكم عليه بحكم قهره وبلائه. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجا وغوقوا من جميع الآفات طول الحياة. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Rabbil alamin. Shukran. Kwa haraka haraka umefika wakati sasa wa kuvishana pete, na bahati nzuri sasa wale ambao wapo na hizo pete tungewaomba wakasogea karibu nazo wenyewe. Basi sasa tutabidi tufuate itifaki sasa, msimame. Sisi kwetu pete hainuiwi, eh? Wenzetu tunaona wananuiaga ile, sijui sema sijui kuvua imevua penzi sijui. Sisi kwetu mambo yale hayapo, ikikuvuka imekuvuka tu, bahati mbaya. Na sisi wanaume unaweza ukavaa hapa na kesho ukaenda kwingine wa pili ukaoa ukavaa tena, kwa tatu ukavaa tatu. Wakati mwingine tunakuwa hatuelewekage elewekage sisi, lakini kwa nyinyi wanawake pete moja tu. Basi inshallah, ISIHACK'S simama, Darleen simama, ili hadhara ione, hadhara ione kwamba leo unamvisha mume wako pete. Ni ishara ya mapenzi, lakini pia tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume jamani. Isihaka, mashaallah, haya ni mahaba makubwa sana.
Tunaona kiasi gani, mwangalie usoni wakati unamvisha. Tayeb. Mwambie kitu Isihaka. Mwambie kitu. Mwambie kitu kabla hujamaliza. Unaweza kumwambia kitu hapo. Familia kubwa sana umeingia hiyo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mashaallah. Na nadhani maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda yamekuingia vizuri, umemuelewa. Sasa hiyo ni mbele, alafu mkae chini. Wajua sisi wanaume si mara nyingi sana kuvalishwa pete Kwa sababu nyingi nyingi tu. Kaeni chini inshallah. Kaeni chini. Jamani, wamependeza kwanza hawajapendeza? Kule kwetu Pemba tunasema wa min sharri wa min fitani. Mwenyezi Mungu atupeperushe inshallah. Robi Jones, tafadhali sogea kwa ajili ya zoezi zima la keki.
Inshallah, inshallah. Assalamu alaikum. Basi mimi nadhani watu wanaohusika na kuwasaidia kukata keki ingekuwa ni rahisi na vizuri zaidi wangeweza kusogea ili waweze
Ungemuona sura yake.
sisi kule. Okay, wewe tuletee sisi afu wewe wapelekee kule. Inshallah. Mwanamke.
Keki mabibi na mabwana. Vigelegele basi kidogo. Haya, na sisi imefika zamu yetu sasa, mashemeji. Bwana Diamond uko tayari eh? Bwana Nasib. Basi hata makofi na vigelegele. Makofi kidogo basi kwa mbali mabibi na mabwana. Pasika hiyo. Mama Khadija Kopa.
Kabla hiyo, kuna hapo alipo watakuwa wapokea zawadi kutoka Wasafi Arena Jogging Club ambayo itakabidhiwa na katibu mkuu wa hiyo Dr.
Naam.
Furaha Mbakile. Dr. Furaha Mbakile, kama upo tayari kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi zao maharusi. Yeah.
Asante. Jina langu naitwa Dr. Furaha Mbakile, ni katibu mkuu wa Wasafi Arena Jogging Club Tanzania na duniani kote. Hakuna katibu mkuu bora kama mimi, na bosi wangu anajua pale yupo, kazi yangu naifanya iliyotukuka, na tarehe 31 nitakuwepo Kigoma. Nimemhakikishia bosi wangu takimbia pamoja na yeye. Sisi tutafia Coco Beach, tutafia Wasafi. Wasafi naipenda kutoka moyoni kwangu. Zawadi niliyoileta kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya Wasafi Jogging Club nimeleta kwa ajili ya shemeji. Shemeji, sisi tunahitaji uwe na afya iliyotukuka. Tunaamini afya lazima ufanye mazoezi. Bima yetu sisi hatukupeleki hospitali, tunakupeleka Coco Beach, unakimbia na sisi, tunafanya mazoezi. Baada ya hapo unarudi kwa dada yetu, uendelee na majukumu mengine ya kifamilia. Na kukabidhi jezi rasmi kwa niaba ya bodi ya wadhamini, na mimi kama katibu mkuu nitahakikisha unakuja kwenye mazoezi. Karibu sana.
Shemeji, karibu Wasafi Jogging Club. Na mimi nikiwa mmoja wao. Tufungue kwa kwenye kamera pia wapate kuona. Kwa hivyo kuja na hivi kwa upande huu kabisa. Basi mabibi na mabwana, nadhani muda mwafaka umefika. Mngetupisha kidogo ili tuweze kusaidia waweze kufika hapo. Alafu wafuate.
Kufanyaje? Kuwasaidia kufanyaje? Una video? Labda unayo hauna? Sina.
Mpeni Halima sahani yake.
Wakati na perform kweli sasa alishapita. Yaani wakati una perform kamati nafanya fitna, umeua mwanangu.
Labda upige filimbi mara mwisho.
Baba lao. Chibu baba lao.
Hapo kwa Diamond tunapajua. Yaani nyumba ya Diamond hiyo tena kwa mbele moja kwa moja unatokea hapo. Unaona hapo
She.
Ulipofika kwenye mchanga tu kuna kona imeingia kushoto.
Okay. Kwa hiyo Jafari, umesikiaje kuonana na bwana mkubwa Diamond Platnumz?
Hamna watu wowote nje ukauliza.
Faraja sana ise. Najisikia faraja sana.
Sawa, kiongozi, mic kwako.
Yaani magari yamepaki kuanzia huko mbali sana mpaka huko. Hapo umeona gari imepaki, yani sikiliza hapo kwenye mchaka mchaka kuna njia inakuja kutoka.
Asante.
Basi tuwashukuru sana vijana wa Ifa Band. Hawa vijana bwana waliniomba nje pale, walisema bwana kaka Romi, sisi hatujaalikwa lakini tuna zawadi yenu, mnaweza mkaturuhusu tukaimba. Mimi nikaona si haba, hii ni yetu sote, au vipi? Basi mabibi na mabwana, tuna mama yetu mpenzi, mama wa mipasho, manake.
Nakufahamisha mtoto wa mjini ujanja, mjini pesa, shikamoo makelele, chezesha akili kwa namba. Nakufahamisha mtoto wa mjini ujanja, mambo ya rare, chezesha akili kwa namba. Wa Mombasa, Tanzania bara na Zanzibar, watoto wa mjini wenyewe mnanijua. Wa Mombasa, Tanzania bara na Zanzibar, watoto wa mjini wenyewe mnanijua. Na wewe mwenyewe maisha ukayapanga, na ukitoka unapiga pamba, japo hujajenga, japo nyumba ya kupanga usijali, wala sikuwa na fahari ndio mtoto wa mjini, wala sikulewa sana ukaona umewili. Kubadilisha mabwana si mtoto wa mjini, wala ni mwanamke kuolewa babu. Au wanawake wengi ujulikane wewe nani, usijipe ufahari wewe lofa mjini. Diamond wewe mwanangu. Au wanawake wengi ujulikane wewe nani, usijipe ufahari wewe lofa mjini. Mjini shule, mjini chuo kikuu, mjini shule, mjini chuo kikuu. Kuwa mjini sisimu bro, ya kupasa ufahamu, mjini chuo kikuu bro, akili yako iwe timamu. Kuwa mjini sisimu bro, ya kupasa ufahamu. Mjini nahangaikia tumbo, siadhiriki mjini, nakula nachotaka na wala sio mitaani. Oh, oh, oh. Nahangaikia tumbo, siadhiriki mjini, nakula nachotaka na wala sio mitaani. Hata mwoga kwa baba wazangu jamani, oh, oh. Popote ninalapa naendea chooni. Hata mwoga kwa baba wazangu jamani, kani ya kote ninalapa naendea chooni. Lakini njiani nikipita wanakuona ajira kwa ulimbukeni mjini, ukija na jembe shoga utalima lami ya Magufuli. Waambie usiwache, waambie wajirekebishe, waambie usiache, waambie wajirekebishe.
Wewe utaipata. Airport yanipate. Oh. Special request Diamond ndio nyimbo yake. Penzi sio biashara, mumeona nilipa kwa pauni na dola, hadhi ananipandisha. Bila unavaa wewe na kutoka harusini, nachagulia mchele msibani na itimani. Penzi sio biashara, mumeona nilipa kwa pauni na dola, hadhi ananipandisha. Bila unavaa wewe na kutamba harusini, nachagulia mchele msibani na timani. Bongo ili seti niende sikiliwe, huyo nilomchukulia bwana njiani tunasalimiana, wapambe mnotaka kupigana nini tunagombaniana. Mwili wangu wa mapenzi, kaja kwangu kaipata starehe, mume wako kwangu amekuja kozi kama mwana oyo Jumalokole oyo wataweza kahawa chungu. Kwa nini nini hiyo vipi? Kwa nini mwanamke jahuli dawa yake muimbia mumeo? Kama kambari nzuri niacheni nimpeti mumeo. Nasema ni mchambe masela, ni mchambe, ni mchambe masela, ni mchambe. Mume sikumwita na wala sikumtafuta, kaniona naita na mvuto ni wakana. Nasema ni mchambe masela, ni mchambe, ni mchambe masela, ni mchambe, ni mchambe masela, ni mchambe. Bebi wangu singeliwe, bebi na kidukue, bebi wangu na kigodoro, kigodoro na kesha naye, ukeshe naye kigodoro, bebi wangu babu wewe. Mpaka tukobize tunafanya mishemi pole yako lochelewa konda kakushusha chalize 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 konda kakushusha. Mbona anasema ndio kila ninalomwambia, moyo wake umwenda mbio, jina lako nikimtajia kwangu hakupenda makalio, amekipenda kifua. Mwanamke nyonyo ndo mshono unakaa Koba chalize, aha, twende chalize. Usijibaze na kucha mwilini ukachunika, namba unayetaka mume wako ameshazivuta, nimemtia ndimu tayari ameshashuka. Pole yako umechelewa konda kakushusha chalize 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 chalize. Umenisema da live mwenyewe nimeambiwa, sikwambii lango la jiji na kijiwe cha umbea. Kama ungekuwa mwenye mji ungeuza hata vitumbua. Funga ngoli wewe, funga ngoli wewe, funga kwa fundi wewe, oh. Kama Washindwe. Thank you. Etingwi.
Mwenye hela. Yaani issue ni kuwa na demu mwenye hela. Au mademu anatoa, asikwambie mtu. Mbona Diamond katoboa? Sema Diamond katoboa kwa bahati nasibu. Na katoboa kwa sababu alipata zari. Na ili ulipata zari, sawa? Huwezi kupata zari bila kutenda wema. Kwa sababu wengi wenyewe wanakuambia kwamba tenda wema, nenda zako. Wema ni daraja la sisi vijana kupita tu ili kupata zari. Na ukilipata zari ilitumia vizuri, piga show kali hii oh yeah. Yaani kiasi kwamba hata akiondoka ndio kwanza ikupe mzuka kula ugali wa dona. Thank you, ladies and gentlemen, Master Classified Guy Bobby. Hiyo haya. Hizo hela. Oh, nimeshaanza kutoboa sasa mwanangu, nishaanza kutoboa. Zingine sana haraka sana. Wewe, unajua bwana nimeelewa kitu kimoja sawa, kabla sijamaliza sawa. Tulikuwa tunabishana na wana pale sawa. Kwamba ndio hapo nilipogundua kwamba ubishani wowote sawa. Ili ubishani mzuri uwe mzuri sawa. Issue ni hapa katikati. Ubishani mzuri katikati huwa kuna maslahi. Ndio maana wazungu wakiwa wanabishana katikati huwa kuna hela, man, listen. Sawa. Manchester must win, and if he doesn't win, man, I give you 5 grand plus ni makubaliano. Hey, bongo tunabishana bishana tu. Kwa sababu hamna chochote hapa katikati, dau kubwa huwa ni kinyesi. Sikia mwanangu, yani Darleen akiolewa na ISIHACK mwanangu na kunya mafungu mafungu mpaka baadaye cut cut pa. Thank you, Master Classified Guy anapatikana, cheka tu. Yeah.
Dalili ya kiolewa na ISIHACK tunafanyaje? Eh bwana Jory Master ume
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك.
gang gang. Basi fani tupigane hata vigere.
Oh, haolewi, mbona sasa kaolewa? Unatangaza wenzako wanaachwa, wewe umeolewa ndoa ngapi? Habari ndio hii. Hehe. Watu na ndoa zao na nyota zao. Unaweza ukadanga mpaka unakufa na usipate bwana kukuoa vile vile. Kuolewa nyota bwana. Kuolewa.